Hakuna shaka kwamba kwa sasa miongoni mwa wasanii wa hapa Tanzania wanaoingiza mkwanja mrefu kupitia muziki wao, shows, endorsement na kadhalika ni Chino Kidd, Chino Wanaman. Kama unamfuatilia umekuwa ukiona akinunua magari kila siku, ma Alphard, akiwazawadia zawadi washikaji zake wale ambao ni dansa wenzake, simu kali, ma iPhone na vitu kama hivyo, na mama yake kamleta mjini na mambo mengi. Wengine wanajiuliza kwa nini usianze kwa kujenga nyumba na vitu kama hivyo. Sasa nimezungumza na official DJ wake ambaye anatueleza mambo mengi tusiyofahamu. DJ Msabato ndio official DJ wa Chino Kidd ambaye anatueleza kwanza jinsi ambavyo Chino anaingiza mkwanja mrefu sana kwa show. Yuko fully booked, yani show ni back to back kwa weekend, hakosi weekdays, vile vile kuna mishe za appearance na vitu kama hivyo, so he's making a lot of money. So nimezungumza na jamaa anatueleza vitu vingi ambavyo watufahamu na namna ambavyo anasaidia familia za dancers wale ambao yuko nao, washikaji zake ambao wametoka pamoja kusota, kuhaso, kutafuta maisha na mambo kama hayo. Hebu sikiliza mambo makubwa ambayo Chino anayafanya.
Chino nimeanza kufanya naye sasa nina miezi 3, lakini hili swala lilikuwa mezani miezi 6 nyuma, karibia mwaka mzima tulikuwa tunapishana huku na huku huku na huku. Mimi nilikuwa busy na mambo yangu, matua yangu ya Europe, na Chino yeye alikuwa na hapo kwenye kujitafuta, mara aende huku mara aende huku, lakini ilifika muda sahihi kwa bana, yeye huu muda na wangu sahihi kufanya kazi na wewe, basi tukaamua kufanya kazi. Na kikubwa ambacho tumekubaliana, tukamwambia Chino sasa tufanye kazi kirafiki, hapana. Tufanye kazi kama tufanya kazi kama wafanyakazi wengine. Kwa hiyo mkataba umechorwa miaka 3 hivyo.
Jamaa yuko busy kiasi gani kwa mtu akifuatilia peji yake katika listi ya wasanii wanaopiga show nyingi na pengine wanaingiza pesa nyingi, jamaa hawezi kuacha kumtaja.
Yeah, Chino kwanza anafanya show moja sasa hivi ni milioni 10, na huwezi amini mpaka leo hivi nimetumiwa ratiba ya show, yupo busy mpaka Disemba. Unaona? Yuko busy mpaka Disemba kila weekend, na bado na special appearance, na bado hapo katikati tubidi twende South, lakini tumeshindwa kwenda South Africa kwa sababu ya ameshachukua hela za watu na watu wa South wanamtaka, kwa hiyo inabidi atulie hapo. Umeelewa? Kwa hiyo hizo ni booking ambazo tumeconfirm mpaka December, lakini kuna za mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 ambazo zipo bado hatujaconfirm sababu tujui kinachoendelea mbele. Kuna ma project na wa South Africa bidi asafiri na nini. Kwa hiyo mwamba yuko busy na ni mtu ambaye anasupport watu, ni mtu ambaye anachopata anagawana na wenzake. Umeelewa?
Yeah.
Anaishi na watu wote hivyo yani.
Sawa sawa. Unahisi jamaa ataendelea kupata show hizi kwa muda mrefu zaidi ama itafika stage zitakata kwa namna unavyomuona attitude yake, psychology yake, utendaji wake wa kazi?
Nimekaa naye kwa muda mrefu sana, na ni mtu ambaye ana focus, ni mtu ambaye mwenye hasira. Alafu uzuri yule amekaa mikononi mwa brother ambao walifanikiwa sana. Amekaa na Rich Mavoko kuanzia anakuwa akaja kahamia kwa Mario. Umeelewa? Ni mtu ambaye ameshawaona wale. Kwa hiyo zile njia ambazo wale wakina Mario wanapita, yeye mpita mara mbili yake saizi. Umeelewa?
Yeah.
Alafu ni mtu ambaye wa kuwekeza, umeona? Ni mtu ambaye wa kuwekeza. Kwa sababu yule mimi sione kama akifanya starehe yoyote pesa anayopata hata anawekeza. Sio mtu wa pombe, sio mtu wa masigara, hatumiki chochote kile chochote. Umeona? Na hata yeye alishachelewa naye kuwa kwenye mahusiano, ndo juzi ameanza kuwa mahusiano na yule Mariam, yule demu wa Mtunisia ambaye walipatana huko Zanzibar. Kwa hiyo safari yake ni kubwa na anaonekana kwamba ana focus na ana nguvu ya kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo kusema kwamba Chino atashuka kwa kipindi hichi au kipindi kijacho, labda tumpe miaka 10, kwa sababu kama misondo ipo mingi ya kutosha, alafu haimbi tu piano, ana ngoma nyingi, ana collab nyingi, amefanya nyimbo za kawaida, ana video nyingi, unaona, amewekeza mziki wake, unaona, anajua kufanya promotion, umeelewa? Kwa hiyo anasaidia watu, unaona. Alafu kitu kingine, Chino ana akili sana, kwa sababu anatembea na watu wengi, watu wanamuona Mia Yuso, kwa nini anatembea na watu wengi? Kumbe wale watu ndio faida kwake, wale watu ndio support yake kubwa. Kwa hiyo ndio maana inabidi aoneshe heshima na kuonesha upendo kwake, umeelewa? Kwa hiyo ataendelea kuwepo.
Kwa kiasi gani ameibadilisha familia yake? Maana naona mama sasa hivi anachekelea bila shaka.
Mama yake sasa hivi nyumba inakaribia kuisha, Na ilikuwa ni ndoto yao kubwa, na sio Mama Chino tu, kamchukua mpaka Mama Papi, Mama Bwai, wote anaishi nao kwenye nyumba moja Goba kule. Umeelewa?
Yeah.
Na baba zao pia. Ushawahi kuona msanii gani amefanya hivyo? Anachukua familia ya wasanii wake akae nayo, aihudumie kama familia yake. Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo wazazi wanafurahi na wazazi wana, ndio maana baraka zinaendelea kila siku, kwa sababu kile ambacho kinapatikana kinasaidia watu wote. Umeelewa?
Yeah.
Papi huyo hapo, naye kapewa kiwanja na mama yake kajengeni. Poshi huyo hapo, bwana wanataka nini? Hiyo hapo gari. Bwai naye kapewa vitu vyake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Dogo Noma huyo hapo, mapikipiki ameshaagiziwa ya kufanya biashara. Umeona? Kwa hiyo ni noma yani.
Du.
Yani kile ambacho kinapatikana anagawana na watu yani. Sio kwamba nachukua mimi peke yangu, anagawana na watu. Ndio maana anaendelea kusurvive. Kingine heshima, huwezi amini mimi nimempita miaka kidogo, lakini hajawahi kuacha kuniita brother. Akija kati yeye ni boss wangu, lakini yeye brother brother hivyo. Ukikosea hata tumekosea hivyo. Kwa hiyo heshima nayo ni kitu ambacho ni msingi. Unaelewa?
Ebana safi sana. Lakini pia naona endorsement kama zinamkubali pia, anaingiza pia upande huo.
Anaingiza endorsement kama unaziona hizo. Na juzi pia kuna washikaji wamekuja wa kubeti, walikuwa wanataka apige tangazo, lakini sisi tukawatajia milioni 80. Milioni 80 bado hapo kwenye kuvuta na kuvuta, lakini ikiwa sawa tutaweka pia hadharani hiyo ya washikaji wa kubeti wale.
Ebana safi sana. Mzee, hongera bwana, naona mambo mazuri. So basically wewe uko Times pia kama DJ pale, head of DJs, sio?
Mimi ni kiongozi wa ma DJ Times FM, nafanya kazi Times FM, pia ni DJ wa Chino Kidd. Na kingine ambacho kilikuwa kimefichwa, inaanzishwa taasisi ya Chino ambayo itakuwa ni inadili na madensa, itakuwa inadili na ma DJ, itakuwa ni ofisi ambayo itakuwa inadili na mambo ya sanaa, kuwafundisha madensa wapya, kwa sababu anataka kuipa thamani career ya madensa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa tuna shule ya kufundisha madensa, na pia kutakuwa na shule ya ma DJ ambayo mimi nitakuwa nasimamia upande wa ma DJ, yeye atakuwa anasimamia upande wa madensa. Kwa hiyo pia inakuja soon.
Plans kubwa sana mzee.
Brother, kwa hiyo itakuwa kama taasisi Wanaman, ile Wanaman itakuwa kama taasisi, kama unavyoona Wasafi, kama unavyoona Konde, ndio itakuwa hiyo Wanaman.
Yeah. Okay. Ebana, shukran sana mzee, umetuambia vitu vingi sana ambavyo bila shaka watu walikuwa wavifahamu.
Shukrani bro.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.